Tunaendelea mbele. Karibu sana sana katika soga ya pili. Lakini kabla sijakwambia soga ya pili inasema nini, acha nikwambie kuhusu Maznat Bridal Salon. Wao ndo wanaotupendezesha sisi hapa Dadas kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. I hope unaona kabisa sura zetu zinavyovutia, zinavyopendeza. Na kushawishi kila siku na wewe uende ukafanyiwe makeup Maznat, wako pale Mikocheni. Lakini pia wana chuo chao Maznat College ambacho kinapatikana pale Mwenge Mpakani. Nenda kachukue ujuzi wako pale, mambo mengine yaendelee. Mimi nitakuachia tu namba zao ambazo ni 07 12 000 666 au 0752 44 44 70. Sasa karibu rasmi katika soga ya pili ambayo inasema rasmi, nimesema au ni rasmi?
Rasmi, eh? Rasmi, rasmi.
Aya, asante rasmi.
Ni rasmi. My rasmi.
Ara.
Aya, asanteni maticha. Au asanteni walimu wangu.
Mm.
Soga ya pili nasema hivi, ni vitu gani vinasababisha baadhi ya watoto wengi wakikua wanaacha kuwa karibu na wazazi wao?
Usiseme sasa baadhi ya watoto wengi, baadhi ya watoto.
Baadhi ya watoto. Jamani, Kiswahili kigumu.
Si ndo wanakuwa tayari wengine washaanza kunanii kwa kama wa kike washaanza kuwajua viboyfriend na wa kiume washaanza kuwajua vigirlfriend. Kwa hiyo muda wa kukaa tena na mama tena tena, unaona mpotezea muda, ngoja nikakae mie nianze kuchat na bebe wangu, kama ndo ana kisimu chake cha kitochi na chati chat muda mwingi tena namtumia kuwasiliana na mpenzi wake, tena nadanganya danganyana tena huko huku, tena mama hana nafasi, anaweza hata akaitwa asisikie fulani we fulani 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 Kumbe maskini ya Mungu kama ana foni masikioni au kama ndo kakiweka kizimu hapa mpaka kinapata moto.
Yes.
Tena wakati mwingine akilali usiku kinavizia watu wamelala, basi ya kimya kimya usingizini ni kitandani na kisimu chake kakibana kisauti hicho kinaongea mama usiku kucha, kinaongea mama na kibebi chake kinaongopewa tena. Ndio kama naongopa semeni.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo ndio sababu wanakuwa
Hiyo ndo sababu inayofanya baadhi ya watoto wasiwe karibu na wazazi wao wanapokuwa.
Ushapata cha kudanganya naye tena, mama, unajua mapenzi ya mwanzo yanavonoga noga vile, mchumba mchumba yanavonoga.
Mapenzi ya utoto.
Nakumbuka zamani.
Yes, me I think kuna sehemu inafika wakati mtoto anaanza kuwa teenager, akianza kubalehe pale, Kubalehe in general kwamba kwa mwanamke na mwanaume, though anasema wanaume wanabalehe, wasichana wanavunja ungo, but pale unapoanza kupevuka pale ndo ambapo shift inapoanza ya mtoto kuanza kuwa mbali na mzazi, kwa sababu ukianza kupevuka kubalehe pale, kuna vitu vingi ambavyo vinamtokea mtoto ambavyo kama hautapata explanation nzuri, ni rahisi sana kwa wewe kuanza kuwa mbali na mzazi wako. Hiki ni kipindi ambacho mzazi inabidi yeye afanye effort ya ziada kuwa karibu na mtoto wake. Yaani afanye asifanye, awe karibu sana na mtoto wake. Na ukipata wazazi ambao ndo wako busy sana, kipindi ambapo kwenye hizi teenage years ndo it's even worse, kwa sababu before you know it, ukija kufumbua macho hivi mzazi, mtoto wako tayari mmeshafarakana sana, yani kuna shift moja na disconnection moja kubwa tayari imeshatokea. Kwa sababu hiki kipindi, like I said, kuna mabadiliko ya sio tu ya kimwili, lakini kuna mabadiliko ya kihomono, ya kihisia ambayo yanamtokea mtoto. Ni this kipindi ambacho kwanza mtoto anaanza kuwa na kiburi cha hali ya juu. Umeelewa? Hasikii, haambiwi. Yani hiki kipindi, yani kiburi, yani kiburi sana. Alafu ni hiki kipindi ambacho anaanza kudevelop hisia. Hisia kama mtoto wa kiume anaanza kudevelop hisia za kutaka kuwa na mtoto wa kike, mtoto wa kike ana develop hisia za kutaka kuwa na mtoto wa kiume. Na alafu sasa mzazi sasa hiki kipindi hivi vitu hata, yani vyote hivi hataki. Lakini ni hiki kipindi ambacho mtoto anaanza, yani zile hormones zinaanza kuwa, especially kwa sisi watoto wa kike, yani unakuwa huelewi, yani moods zinakuwa za tofauti tofauti tu all the time. Alafu hujui ni kitu kipya kwako. Sisi watu wazima tushazoea huku sasa hivi you can control your moods and everything. Lakini mtu, in your teenage years vitu vingi sana vinatokea. So hapa ndo ambapo mfarakano unaanza. So mzazi, if you don't try your best kufix kwenye hii naniliu, kwenye hii sehemu hapa, ndo mtoto anaenda, yani mnaanza ku disconnect, disconnect, disconnect. Ndo nasema ukija kufumbua macho huyu mtoto,
Mbuzi kakata kamba.
Ushampoteza.
yes, ushampoteza tayari, hamko karibu tena, hawezi kuja kukuambia chochote, kwa sababu sisi tulivolelewa, Familia nyingi mzazi anakwambia tu utapata mimba. Kwa sisi tena watoto wa kike, utapata mimba, wewe fanya mambo yako ya kijinga, utapata mimba.
Mm.
Unaona, ndo hiko ambacho naambia utapata ukimwi, yani ndo unaambiwa hivyo.
Lakini anashindwa kukaa na wewe akwambie.
But mimi siwezi kuja kumwambia mzazi wangu na kabisa kwamba eti mama, mimi yani kuna hizi hisia ambazo ninazo, yani nikimwona ni mwanaume au mtoto wa kiume hivi, yani kama naanza kumpenda, au labda niko shuleni kuna kakijana, yani kama naona yani kuna hizi hisia, unajua yani vile vitu hatuwezi kuongea na wazazi wetu kwa sababu tumeshaambiwa cheza cheza na mtoto wa kiume mimba, usiniletee mimba mimi hapa nyumbani, baba baba baba.
Ndio.
Umeona, ushaona hivyo. Mimi kwenye familia yetu niliona mimi dadangu wa kwanza alipata mimba akiwa shuleni, alifukuzwa nyumbani.
Mm. Mm.
Umeona? So tayari nilishaona hiyo. Kwa hiyo unajua kama ukileta mimba hapa nyumbani you're gone.
Mm.
Unaenda wapi? So unaogopa.
Ndio.
Kwa hiyo kama nina hisia kwa mwanaume siwezi, mimi sijai kuongea na mamangu hata siku moja kuhusiana na masuala ya wanaume up until today.
Mm.
Kwa hiyo baadhi ya watoto wanaanza kutokuwa karibu na wazazi wao kwa sababu hiyo. Watoto wa kiume ndo kiburi kinaanza kuwa kiburi, yani hatari hapo kiburi.
Mm.
Baba akimwambia hiki na nini, wana
Ukute na sauti ishaanza kubadilika kuingia base.
Tena watoto wa kiume ndio balaa.
babu kiburi, baba kiburi na yani, kwa hiyo baba naye anaona yani hiki kitoto kinaninaniliu mimi. Barnaba alikuja hapa akatuambia alikuwa anagombana sana na babake, si ndio? Babake hadi hataki kumuona kwa sababu mara mtoto wa kiume ndo kaweka mara vidudu nini, baba anakuja, mimi vitu gani hivyo umevaa? Mara umevaa mto kamlegezo fulani pale ndo umeanza kubaya vitu gani hivyo unavaa? Kwa hiyo unakuwa na mfarakano na baba sana kipindi hiko. Yani so kusema kweli hapa mimi nadhani vitu vinavyosababisha watoto kukua mbali na wazazi wao ni pale ambapo wanaanza kupevuka, alafu mzazi hamake an effort, kwa sababu mzazi unajua, naona wewe unayajua haya mambo. Kwa hiyo ukimuona tu mtoto wako ameshaanza kuwa hivyo, unajua what's happening.
Mm.
Hiki ni kipindi cha wewe kuwa rafiki, kuwa karibu ili uweze kumsaidia mtoto wako, mjenge mahusiano kuanzia hapo na kuendelea mbele.
Mm.
Ukishakuja kuwa mtu mzima huku kama sisi huku, manake tu unatimiza tu majukumu.
Mm.
Yaani unatimiza majukumu nyumbani, kwa wazazi kinahitajika kitu gani, shilingi ngapi zinahitajika, utume nyumbani hela. Other than that, hamna eti nijukaa unajua ukishakuwa mtu mzima, Yesu unaenda unapiga story na mama na nini na nini na nini. Lakini kuna wengine ambao mpaka sasa hivi hawako karibu na wazazi wao kwa sababu ya kipindi kile pale hakukuwa kabisa
Na mawasiliano mazuri.
Mm.
na mawasiliano mazuri. Yaani foundation lazima ianze kuanzia chini. Me I know people ambao yani hawapo, yani shikamoo marahaba mama.
Ndio.
Yani ile hamna story yani.
Hamna story mama, mimi hivi na hivi.
Hamna story.
Na hii ni malezi, eh? Inatokana na malezi.
Ndo nakwambia pale kwenye kupevuka pale, mzazi akikosea pale ni basi hawezi kuwa, yani kufix ni ngumu sana kufix. Watoto wengine wako boarding.
Nimemwacha.
Mm.
Wewe umesoma boarding mwana?
Hapana, nimesoma day, sijawahi kusoma boarding.
Sasa
Nilikuwa namwacha Bhoke aongee kwanza maana nimenogewa na mazungumzo yake.
Chuoni huku ndo nilikuwa nakaa hostel.
kwa ambao wamesoma boarding ndio it's even worse. Kwa sababu mzazi hata hakuoni. Boarding unarudi likizo.
Mm.
Umeelewa? Sasa ukirudi likizo umebadilika, mzazi aelewe, wewe vipi?
Mm.
Umebadilika, umebadilika, mbona umebadilika hivi? Unasubiri na wewe unasema nasubiri na nini mwezi tu kisha nirudi zangu shule.
Unaona pale unabanwa.
Ananizingua huyo. Ananizingua huyo.
Lakini kama mzazi atakomaa na mtoto wake akimuona tu kwamba kwanza kabla hata hajapevuka vile, anapoona huku sasa mtoto anaelekea kupevuka, lazima awe karibu naye. Hii itasaidia mawasiliano kati ya mzazi na mtoto yasipotee. Lakini mzazi anapoona huyu mtoto, unajua kuna ile wazazi wengine huyu ameshakuwa anamwacha afanye vile anavyotaka. Lakini kuna wazazi wengine hata kama mtoto anaona anakaribia kupevuka, anakuwa karibu naye, anamuelekeza, bwana, kama hivyo umesema, mzazi anakuambia tena sana sana mama, we ruka ruka, ukiniletea mimba hapa mimi sijui ukimwi, lakini hakuelezi ni jinsi gani ambavyo unaweza kuviepuka vile vitu, ukaepukana na vile vitu, kwamba mwanangu sasa hivi unakuwa unaelekea kwenye ukubwa, kwa hiyo huko kuna 1 2 3, vile vitamsaidia pia mtoto kujifunza kwamba hapa kumbe ninapokuwa kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hata akikutana na changamoto inakuwa ni rahisi sana kumfuata mama yake na kumwambia, au kumfuata baba yake na kumwambia mimi naona kuna kitu fulani sielewi. Mzazi anakuwa anamuelimisha. Lakini sasa kama mzazi utaona mtoto wako amekuwa alafu unamwacha, da ameshakuwa.
Wazazi wengi ni wakali tu. Yaani wanakuwa wakali tu. So ukali hauendi hapo.
Mm.
Ndio anakuwa mkali sana. Najua kwamba sasa hivi mtoto ameshakuwa anaweza kaleta mabalaa huko akafanya hivi.
Yaani ndo ukali ndo hauendi sasa.
Na hii mara nyingi madada ndio wanachukua nafasi ya kuzungumza sasa na wadogo zao.
Lakini hapo hapo kwenye ukali ni lazima ukae naye karibu.
Madada.
Mimi huwa nakaa sana na wadogo zangu kuzungumza nao.
Dada au Shangazi
Mara nyingi mamama si wanakumbwa na nini? Mimi binafsi mama yangu hajawahi
Yani.
wanakuwa wakali, yani akimwona mtoto anakaribia kukua anakuwa mkali.
kukaa na mimi na kuniambia labda mwanangu umekuwa hivi, hata nilivyokuwa nilivyovunja ungo sijawahi kwa labda mama mwanangu ndio ushakuwa hivi na hivi. Bibi yangu ndo aliniweka chini, dada zangu ndo waliniweka chini kwamba mdogo wangu hapo ndo umeshakuwa mkubwa, hapo inabidi kuna vitu hivi na hivi na hivi na hivi uepukane navyo. Ukifanya masiara hivi na hivi na hivi utakuja kupata mimba, alafu mwisho wa siku mwanaume atakuharibia maisha yako, kwa sababu wanaume waongo, atakudanganya tu hapo, akuchezee elimu yako, utaishia darasa la saba, umepata mimba, huna elimu. Haya, utaishije maisha yako ya mbeleni na elimu huna? Hebu angalia wazazi wako sasa hivi, mama wako anafanya biashara hii, mama zako dogo wanajishughulisha na biashara hii, unafikiria wanapenda eh? Kwa hiyo wewe soma uje kuwakomboa wazazi wako, baadaye kuja kupata kazi nzuri. Kwa hiyo madada ndio waliniambia maneno hayo na yakaniingia, na nikasema basi mimi nitawahakikishia nitasoma na hivi vigigi nitaviepuka.
Lakini kwa sisi ambao wamama vijana, wamama wa siku hizi,
Na alikuwa ananiambia kabisa mwanaume akikutongoza nenda mwambie nenda kukusemea kwa mama, umesikia? Na mimi nilikuwa nawasemea kwa mama hatari.
sisi wamama wa siku hizi, wamama vijana, naona kama vile tunajitahidi sana kuongea na watoto wetu kwamba jamani, mwanangu unakuwa, lakini huko kuna 1 2 3 4 5 6. Wanaume ni waongo. Tena mama waga na kazi hapo. Wanaume ni waongo, utadanganyika, utaishia kupewa mimba, utabaki hapa nyumbani. Wamama siku hizi, wamama vijana, tumeelimika na tunawafundisha watoto wetu. Vipi we mama unamwelimisha mtoto wako? Unamuonaje mtoto wako anaelekea katika kukua sasa? Nini unampa? Darasa gani ambalo unampa ukiwa kama mama? Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi tunarudi na chekecha.